Rekodi. Bwana, leo tupo na Jike la Chui, mama Jike la Chui, habari?
Safi kabisa, mambo.
Salama kabisa. Hongera sana kwa kupendeza.
Asante, nashukuru.
Umependeza kweli kweli.
Shukrani sana.
Nywele hizo shilingi ngapi?
Mbe rahisi rahisi tu, usijali. Mimi sio kama wale ambao nataja nusu ya benki, hapana.
Shilingi ngapi?
Kiasi kadhaa tu, sio nyingi sana wala sio ndogo sana, kawaida tu.
Labda milioni 2.
Haijafika huko, sitaki uongo.
Umekuwa kwenye game ya mziki wa taarab muda mrefu sana, unaonaje?
Gemu ya taarabu ni nzuri, sio mbaya, kwa sababu nikisema nzuri namaanisha nimepata jina mpaka naitwa Jike la Chui, najulikana, basi kwangu mimi ni nzuri, sioni kama ni mbaya. Kutokana na mazingira labda ya kikazi ni kawaida, kwa sababu hata unapokuwepo nyumbani na familia yako au baba au mama, katika uchumi unaweza ukateteleka kidogo. Kwa hiyo ni kawaida, nachukulia na mziki ni vile vile kwamba umeteteleka, lakini watu tunajifua kweli kweli, wana mziki wa taarab tunajifua kwa ajili ya kuinua nani mziki wetu wa taarab. Ndio.
Kwa nini Jike la Chui kwanza?
Inawezekana labda the way nilivyo. Chui si unamjua? Chui bwana mtafutaji. Chui mtafutaji. Mimi naona kwa sababu nimepewa na wadau na hawajaniambia kwa nini wameniita Jike la Chui, lakini jinsi ninavyojiona ni mtafutaji, kwa sababu na chui naye hajakaa tu, anakiona adui yule pale anapaa juu, anafanyaje, umeona hivyo.
Sasa mziki wa taarabu unasemekana sasa hivi kama umebadilika hivi. Wewe unaona kitu gani ambacho kimebadilika kwa upande wa mziki huu wa taarabu?
Na ndio maana nimesema kwamba mziki wa taarabu ume nani kidogo, hata maisha ya binadamu, mtu wa kawaida anaweza alikuwa hapa lakini akaja akawa sehemu nyingine. Lakini kwa mimi nauona uko vizuri, japokuwa si kama Bongo Flava, lakini na imani mambo yatakuja yatakuwa kama yale, kwa sababu leo hii ukisikia kwamba labda taarabu iko sehemu fulani, ukumbi fulani unapiga, wateja wapo kama kawaida, umeelewa eh? Labda tu mimi ninachoona wanamuziki wa taarabu hatupo kama watu wa Bongo Flava. Bongo Flava wanajiwekeza sana, umenielewa eh? Kwa sababu ukichukulia kwamba kwenye maholi watu wanajaa, watu wanaingia, lakini ni kwa nini tunaonekana kwamba muziki wetu umeshuka? Kwa sababu hatuko kama, hatuna skendo. Unajua kuna wanamuziki wenzetu mabongo Flava wana skendo zile zinaitwa nini?
Wengine kiki.
Kiki hizo, umenielewa eh? Kwa hiyo zile kiki zinasaidia pia kufanyaje? Kwa hiyo wanamuziki wa taarabu hatutengenezi vile vitu, yani tunataka kila kitu kiwe real. Umenielewa eh? Kama una skendo basi skendo ni kweli. Yaani sio ile ya uzushi uzushi. Pengine labda ndio imetufanya hivyo.
Unadhani kwa nini nyinyi wanamuziki wa taarabu hamtafuti kiki? Yaani kutengeneza skendo na nyinyi muweze kufahamika kama wewe Jike la Chui.
Yaani ni hivyo, yani tuko hivyo kwa sababu sijaona yani mtu akatafuta kiki kama watu wengine. Sasa pengine unajua hizi kiki hizi pengine zinaweza zikaenda, alafu hata hao ambao wanaotafuta kiki zitakuja kuwaangusha. Sisi ambao yani tumekaa kiki hatuzitafuti, pengine tunaweza tukarudisha mziki wetu huko juu. Hayo ni maono yangu, umenielewa? Lakini sijui, sioni kama yani nashindwa kuidadavua zaidi.
Wanaosema sasa hivi mziki bila mzizi hauendi, yani lazima uchanganye mikoba au waone wazee. Wewe unaizungumziaje?
Hapana, hicho ni kipaji chako, kwa sababu kama unajiamini, Jike la Chui kama Jike la Chui, najiamini na performance yangu, uimbaji wangu, nyimbo zangu nazitoa mitaani, watu wanapenda. Kwa nini nihangaike kote huko? Umeona eh?
Waone wazee
Kwa yani labda kama kuna watu wengine wana, lakini mimi sijaona, kwa sababu mpaka nimefika hapa, labda kama nimeenda kwa mganga tumbo linaniuma. Sio kusema labda naenda kwa mganga ili mradi yani labda Anifa niwe juu, hapana. Siamini hicho kitu, sijui, lakini kwa wenzangu kabisa nawaona na mimi nawaoneni.
kabisa bwana, watazamaji wako pale. Mziki, yani mziki wako wewe na mziki wa Mama Khadija Kopa, Mama Mipasho, unaonaje ukikaa ukiangalia hivi?
Yaani nyimbo zangu na nyimbo za Khadija Kopa ziko vizuri, kwa sababu sioni kama kuna ubaya wote. Labda unazungumzia vipi, unamaanisha nini? Labda
Na kwa sababu kuna kuzidiana hivi.
kuzidiana, yule mama ni wa siku nyingi, umenielewa? Ni mama wa siku nyingi, lakini haimaanishi kwamba Wa siku nyingi basi mimi ndo nijibweteke kwa sababu nikimuona pale Bi Khadija mimi niogope. Mimi sihofi wala siogopi. Kazi iko pale pale. Umenielewa eh? Labda kwa sababu yeye anajichanganya na mambo Bongo Flava kaimba, mduara kaimba, hivyo. Umenielewa? Lakini pia ukizingatia ni wa siku nyingi na anafanya vizuri. Na mimi ninavyojipima kwamba nyimbo zangu zinafanya vizuri kutokana na nyimbo zangu ninavyozitoa. Nimetoa Makavu Live na Ufunga Mtaa, Stop Red Card, Inshupambe, mimi wa level nyingine, na sasa hivi nina wimbo mpya unaitwa Sina Kazi Mbovu Mjini. Umenielewa? Mapokeo yake mazuri. Sasa kwa nini nione kazi yangu mbaya?
Nyimbo zote hizo ambazo Jike la Chui umeziimba, nyimbo gani ambayo ilikupa manufaa kuliko nyimbo zote?
Makavu Live, kwa sababu kitendo cha kutengeneza jina ni wimbo wote ambao umekutoa ndio ambao una manufaa kwako. Kwa hiyo mimi Makavu Live niko nayo vizuri vizuri.
Unaenjoy kabisa kufanya mziki wa taarabu?
Na enjoy kabisa. Ye vibaya mno. Tena vibaya mno.
Haujawahi kujuta hivi kufanya mziki wa taarabu?
Sijawahi kujuta hata siku moja. Nisingeendelea, ningefanya mambo mengine. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Unajua mziki ni safari ndefu sana sana sana. Umeona? Usipokuwa mvumilivu unaweza ukaishia njiani. Usipokuwa na subra utaitwa mambo mengi sana, utakatishwa tamaa. Mfano mimi hapa nilishaambiwa siwezi kuimba, sijui kuimba. Umenielewa? Nilishaambiwa mchawi, nilishaambiwa hicho kitu. Kwa hiyo kama ningesema kwa kuwa naambiwa mchawi ngoja niachane nao. Kwa nini kiniambia kitu mchawi? Kwa sababu ya mziki, umenielewa? Lakini nimeona mziki ni maisha yangu, umenielewa? Maisha anatoa Mungu, lakini mziki ndo kazi yangu, ndio inaonipa ugali mimi na watoto wangu. Sasa kwa nini niache? Nilipigana mpaka nimepata jina na mpaka sasa hivi naendelea.
Wewe Jike la Chui, nyimbo zako zinauzwa sana, ndio maana wanakuambia mchawi.
Ndio. Unajua mtu yote anayefanya vizuri huwezi ukakwepa mshale, unajua eh? Yaani hata nimzungumzie Diamond. Diamond pia kama sidhani kama kuna watu hawasemi mchawi. Mwingine atamwambia Freemason, umenielewa? Atamwita jina la tofauti tofauti, lakini anafanyaje? Yeye anakwenda mbele. Kwa hiyo mimi siwezi kuona yani ajabu mtu akaniita mchawi kwa sababu ya kazi yangu, tena waite sana tu.
Wanasemaga majirani zako ama ndugu zako ndio wanaweza wakakuita mchawi kwa sababu ndio wanaona zile kazi ambazo unazifanya. Je, kwa upande wako alikuwa ni wale majirani, ndugu ama ilikuwaje? Ni watu wa mitandao?
Ndugu zangu mimi wamenipa sapota kubwa sana, kwa sababu unajua yani maisha yanaanzia pale ulipotoka kwenu. Japokuwa kidogo mzee wangu alikuwa ni mtu wa dini dini, sio kidogo ni sana. Kwa hiyo kukubali mziki, wewe unakumbuka mziki wazee wa zamani walikuwa hawapendi. Kama unavyoona Miss kushiriki Miss, mtoto wake anaona yani unakaa uchi, umenielewa eh? Kwa hiyo na mziki vile vile, lakini mzee wangu baadaye alinielewa, nikafanya mziki. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimefika hapa, sioni kama naendelea vizuri.
Sawa sawa. Kwa kumalizia malizia, tuliona mzee Yusufu aliacha mziki, sasa hivi tunamuona karudi mjengoni. Una lipi la kuweza kumwambia mzee Yusufu mfalme?
Mimi sina cha kumwambia kwa sababu yeye ni mwanamuziki, alitoka na kaamua kurudi, basi watu wamempokea na sasa hivi anaendelea na kazi zake na mimi naendelea na kazi zangu, kwa sababu watu wa taarabu, hasa mimi najizungumzia mimi kama mimi, utakuta yani sijaona mwanamke ambaye mwimbaji wa taarabu akawa na meneja, umenielewa eh?
Hivi nyinyi hamnaga mameneja yani?
Mameneja yani mara nyingi inakuwaga kwenye bendi, lakini msanii ambaye unajitegemea kama mimi kuwa na meneja huwaga inakuwaga ngumu sana. Lakini kwa sasa hivi mimi nina meneja ambaye ni yule pale amekaa na ni manage kazi zangu, na tangia niwe naye na mwaka mmoja, na ndani ya mwaka mmoja tayari kanionyesha yani kuna vitu vingi ambavyo mimi nilikuwa nakuwa labda nidhamu sina, labda kuwahi sehemu ya kazi, umenielewa, labda yani mambo tofauti tofauti, lakini kutokana na meneja ambaye nilikuwa naye ameweza kunisimamia mimi. Kuna tabia ambazo labda ameziona hizi sio za msanii, kazisimamisha, labda tumuite na yeye kidogo aje.
Ngoja aje tuzungumze kidogo.
Meneja karibu.
Ngoja aje tuzungumze cha.
Karibu meneja.
Njoo meneja tuzungumze kidogo.
Umeona? Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo kuwa na meneja na washauri na wasanii wengine wasiogope kitu meneja. Na wadau wetu wale ambao mnahitaji kazi kupitia Jike la Chui, msimuogope meneja, kwa sababu ukisikia kwamba ngoja nikupe namba ya meneja, mtu anaruka anataka kuongea na wewe kama wewe. Yeah.
Sasa nimesikia kwamba bwana wewe ndio meneja wa Jike la Chui.
Ni kweli. Ni kweli.
Nipe siri hapo.
Siri ni kwamba yeye mwenyewe tayari kashaji brand kuwa msanii. Kwa hiyo mimi ni kama ni mtu ambaye finishing, yani namaliza.
Utaratibu ambapo msanii kama msanii kuna vitu ambavyo hawezi kuvifanya peke yake. Connection kama hizi, umeelewa eh? Lazima kwanza umtafutie masoko ili mali, kwa sababu ni product. Kwa hiyo lazima utafute masoko, masoko ya show ya ndani, masoko ya show kidogo hata ya nje, ya mikoani, umeona? Lakini pia kusimamia kazi zake, kujua sasa hivi ni tutoe wimbo gani au tufanye kitu gani. Ndio meneja ambayo ni kazi yake kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi kuwa pamoja na yeye ni kwamba yeye kuna vitu ambavyo alikuwa kafanya kazi peke yake kwa muda mrefu sana. Kuna vitu aliviona anahitaji mtu wa kuvisimamia, na mimi tukakutana tena kwenye kazi hapo hapo. Kwa hiyo tulivyokaa kazini, aliona ufanisi wangu na mimi nikaona ufanisi wake, basi maisha yakaanza hapo.
Ni umeneja tu ama kuna kitu kingine chini ya carpet kinaendelea?
Ni meneja kwa sababu mimi naamini watu wengi sana hiki kitu hasa wa Tanzania, na tumekutana na challenge kubwa sana ya maswali kama lako la kutokuamini. Kwa mlio unaposimamia msanii mkubwa kama yeye, alafu pia jinsia tofauti, kusema je, kweli kuna meneja? Lakini nje ya hapo ni kwamba yeye ana familia yake, ana maisha yake, na mimi na familia yangu na maisha yangu. Ndio.
Changamoto ipi ambayo unakutana nayo pale ambapo unakuwa unamsimamia msanii wa kike?
Binadamu yoyote ana mapungufu. Mimi nina mapungufu kama binadamu na yeye pia ana mapungufu kama binadamu. Lakini katika swali la msingi, yani kwa sababu yeye ni mwanamke na mimi ni mwanaume, kuna vitu vingine ambavyo kwanza utakuta mavazi lazima ufikirie au ushauriane naye kwamba bana, sehemu fulani tunahitaji uvae kitu fulani, ama atakwambia masuala ya saluni, atakwambia masuala ya muda. Ukija kupigia naye kelele kwa sababu kwa nini muda imekuwa hivi, kwa nini hivi, anakwambia nilikuwa saluni au nilikuwa hivi. Kwa hiyo changamoto inakuwa ni jinsia yake. Sasa huwezi ukamcontrol sana katika masuala ya jinsia yake. Yaani hiyo ndio mimi kwangu naona changamoto kubwa sana.
Kwa hiyo shopping unampa mtonyo anaenda mwenyewe au sio?
Hata masuala ya saluni, kwa sababu ni kikubwa tu ni kumzingatia kwamba bana, kwa mfano kama leo tunatakiwa tufike hapa saa 8. Kwa hiyo saa 6 lazima atoke kwake, kwa sababu najua kwake ni hatua kidogo. Saa 6 ili mradi nimpokee kwenye saa 8 tuwe hapa katika hafla hii ambayo ilofanyika hapa ya TBC. Kwa hiyo changamoto ndo zinakuwa hizo kwa jinsia yake, lakini
Mzee wa Mikito Nunu.